Mheshimiwa Rais, tupo hapa kwa sababu commitment ya serikali pamoja na wenzetu ambao wametusaidia ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais, hii barabara ni kwa sababu ya SAGCOT ambayo ni Southern Agriculture Growth Corridor of Tanzania. Maana yake ni kilimo. Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukafanikisha hii bila ardhi. Mheshimiwa Rais, Kilombero kuna shida kubwa ya ardhi. Ardhi yetu kwa asilimia kubwa imeshikwa na watu wachache. Watu wa Kilombero wazawa wana ardhi ndogo, ardhi kubwa imeshikwa na Wanyenye, na ndio maana inapelekea wanaenda kulima kwenye chanzo cha mto Kilombero. Na Mheshimiwa Rais, unajua tupo kwenye mpango wa Stiegler's Gorge. Unajua Stiegler's Gorge kwa asilimia 70 inalishwa na maji ya Kilombero. Maji ya Kilombero yanatokana na chanzo cha mto wa Kilombero. Tukiruhusu Watanzania wa Kilombero kwa sababu wamekosa ardhi wakaenda kulima kwenye chanzo cha mto wa Kilombero, tafsiri yake Stiegler's Gorge unayoiwaza itakufa automatic. Nikuombe kama ambavyo unafanya sehemu zingine, naomba watu wenye ardhi kubwa Kilombero na hawaifanyii kazi, maafisa ardhi listi wanayo. Watu wengi ukienda Masanje hapo kuna shida, mtu ana ekari 300 alimi anakodisha wananchi. Ukienda Kisawasawa watu wa Ulangakoo wana ardhi kubwa, walimi wanakodisha wananchi, wananchi wanakosa ardhi, matokeo yake wanavamia kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa. Nikombe Mheshimiwa Rais, barabara tumepata, tunamshukuru Mungu, lakini barabara bila kuwa na ardhi itakuwa haina maana yote. Mimi ukiniambia leo unipe zawadi gani, wape zawadi gani watu wa Kilombero, maana kuna mengi, lakini naomba watu wote ambao wamechukua ardhi yetu na hawaifanyii kazi, naomba leo uondoke nao. Naomba leo watu, Mheshimiwa Rais, kwa sababu wanahujumu rasilimali yetu, na hii barabara kama tutaacha hivi, hii barabara kweli itakuwa haina faida. Na mimi kama mbunge nilikuwa nawaambia wananchi wangu, msiuze ardhi ovyo, barabara yetu itajengwa, ardhi yetu ndio rasilimali yetu. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo naomba utusaidie, uhusiano wetu na kiwanda chetu hiki cha sukari Kilombero. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba kinazalisha, lakini uhusiano wa wananchi na kiwanda si mzuri, kwa sababu unakuta namna kiwanda kinavyo operate ni kama vile kuna mtengano. Wananchi wana shida na kujua wingi wa sukari sucrose, wana shida ya kujua ni kwa namna gani uzito wa mua unapatikana. Kiwanda ndio kinapima chenyewe uzito, kiwanda ndio kinapima chenyewe wingi wa sukari, wananchi wanapewa tu hesabu. Sasa hatuwezi kujua tunaibiwa ama tuko sahihi. Mheshimiwa Rais, ni mengi, ardhi kikubwa, naomba utusaidie mambo ya maji, barabara zingine za mitaa na nini, ukitusaidia kwa jambo lingine la tatu la mwisho. Mheshimiwa, mkoa wa Morogoro ni mkubwa sana, wewe unajua hilo. Mkoa wa Morogoro ni mkubwa, hata mkuu wangu wa mkoa anapata shida sana. Tulikuwa na ombi la kutupatia mkoa wetu mpya ambao utakuwa ni Ulanga, Malinyi, Kilombero. Hii itafanya management ya bonde yenyewe, management ya shida zingine za wananchi, mkuu wetu wa mkoa aweze kuzifanyia kazi na maendeleo yatakuja kwa ukaribu. Kwa hiyo tuombe Mheshimiwa Rais, kabla kumaliza muda wako, tupatie japo mkoa wetu kama ambavyo kule kwako unatamani uwe na mkoa pia. Naomba na huku nako usisahau tupe mkoa wetu. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Lijualikali, mbunge wa eneo hili, naye ametoa ya kwake. Bila shaka haya yatazua mambo marefu hapo baadaye wakati wa hotuba ya Mheshimiwa Rais.